Jina langu mimi ni Mwami Kambale Sibendire John.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kamba Tule. Chef yeye Kamba Tule.
Ka?
Chef yeye ya groupement Malambo.
Eh.
Ndi
Hali ikoje hapa ukilinganisha na wakati wa mbele na pamoja na hizi operations za pamoja kati ya UPDF na jeshi la Kongo?
katuka hizi siku hali inakuwa kimya, kwani wakati ile ya mbele ilikuwa matata sana, si bote tulivide mugini, na hivi wakati ile operation ya pamoja ya UPDF na FARDC wakati iliingia ilisha kutusaidia sana, kwani population yangu yote imerudi ndani ya migini, hata ndani ya mashamba watu wameanza lima vizuri. Atukaa hewa hizi siku inakuwa salama sana.
Mnadhani kwamba hii inaweza badilisha chochote hiyo operation?
Vraiment ilisha kutusaidia kubadilisha hali ya wananchi, na mimi mwenyewe kwenye ofisi ilikuwa nimekimbia, nimerudi. Okay, hali vraiment iko mzuri sana, na ikiendelea vile tuna imani ya kwamba vitu vraiment vitaendelea mbele na wakazi watakuja kujikuta salama.
Sasa mnaonaje huu ushirikiano wa karibu kati ya Uganda na Kongo?
Ile vraiment ushirikiano ile wasiachane, waendelee tu kupatana juu wakati wanapatana watatusaidia kwa mambo mengi ya uchumi, usalama, mambo mbalimbali, vitu mingi vitabadilika.
Pole na kazi.
Sawa. Unatoka wapi?
Anatoka Kasindi.
Ah.
Chape kazi yake.
Ndugu, habari yako?
Salama.
Wewe ni dereva?
Ndiyo, mimi ni dereva Beni Kasindi.
Kutoka wapi? Mnatembea bila tatizo?
Bila tatizo saa hizi kabisa.
Mnaonaje hiyo operation ya pamoja kati ya
Operation ya pamoja UPDF FARDC tunasema kazi njema.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kwanza eneo hili ambayo tulikuwa tukipita hapa huko hakuwa mtu hata mmoja. ADF nalo alikuwa ametatiza huko kote. Unatoka Beni mpaka Kasindi unapita huko na hofu. Alafu sisi kwa sasa tunapita bila tatizo, hata saa 2 ya usiku sisi tunatoka Kasindi tunaingia Beni.
Ha.
Ila tunaomba tu kitu kimoja kwa barabara, sisi kama waendesha gari tunanyanyaswa kidogo sana. Ni kitu ambayo kinakuwa hapo kinapitika chini kwa chini. Ni kitu gani? Mkuu wa jeshi ameondoa makamba zote barabarani. Alafu hapo kwenye maji ya Semuliki kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 11 kamba inakuwa na haiko. Inapoenea saa 11 dakika 10 wanatia kamba maaskari wa hapo. Kila gari inatoka Kasindi ama Beni wanatulipisa pesa. Juzi juzi mule nililalamika kwenye mitandao, kuna kuwa mkubwa ambaye anakuwa hapa kwenye barriere ya Kusenke, alisema sisi tunatoa picha za zamani. Na ni kweli halisi, tumelia sana. Tunasema wakuu wa jeshi wajikaze, watusaidie, wako wanatembea hata jioni, zile kamba za magendo watazipata, watazigundua. Hata hii kambi ya Bulongo, kamba wametia hapo kamba saa 12 wanatia kamba.
Wanajeshi wanalipisha pesa?
Imepita. Wanalipisa pesa hata wa pikipiki na sisi wa gari.
Wanalipisha pesa ngapi?
Kwa hapa wa Bulongo unaweza kupatia hata 1000 francs 2000 francs wanakupitiza. Semuliki ni 3000 à 5000 kupanda. Sasa tunakuta tunanyanyaswa na jeshi ya kwetu. Wakubwa wanatoa makamba, wao kwa ujanja wanatia makamba barabarani. Na tatizo ya pili inakuwa kwenye bariere ya Kusenke na Kasindi. Inapoenea saa 9 mchana, ukatoka Beni kwenda Kasindi, wanakulomba wewe wafuatire 5000 francs. Tunasema ya nini? Wanasema ya wakati. Tunasema wakati gani? Kwa nini barabara hamna tatizo? Wanasema mkuu ametia muda wa kufunga barabara. Kweli kwa wakati barabara ilikuwa imechafuka, mkuu wa jeshi alitoa tangazo eti kuanzia saa 9 anafunga barabara. Sasa washakaitoa zamani, jeshi inaendelea kutunyanyasa, kutulomba pesa hapa kwenye barabara. Na Kasindi pia inapoenea saa 9
Je, na jeshi la Uganda UPDF linaomba pesa?
UPDF atulombe pesa, ila wale ambao wanakuwa kwenye bariere zile za Kasindi ama hapa Kusenke ndio wanatunyanyasa kutulomba pesa.
Ni wanajeshi wa nchi gani?
Bo, wa DRC kuna kuweko kwa kapiteni wa DRC. Bo, unajua tunajua hii mchezo, kuna wengine wanatamani sisi tupate salama, lakini hao wakubwa wengine ama wa chini chini hawapendi tupate salama, wanatunyanyasa kwa magendo na wakubwa wajui.
Mnaomba nini?
Na sisi tunaomba wakubwa wakona wafuatililie. Sisi tunafurahi wakati tunaanza pita hata usiku hatunyanyaswe na adui. Sasa jeshi natunyanyasa barabarani. Hiyo tu ndio tunaomba.
Hapa Kusenge watu achie uhuru saa 9 saa ngapi tupite bila kutomba pesa. Kasindi hiyo hiyo shida waifuatilie, tunanyanyaswa sana na tunalia.
Asante.
Na ya senki banalomba ngapi?
Ndio Kusenge wanatulomba 5000 francs, kaena tu 18h 10,000 francs na Kasindi vile vile. Wanakwambia tia gari kando ulale. Sasa nilale barabara mko nini? Kwa nini naenda? Pesa zinawapatia ndio inaletea ulinzi? Hakuna majibu. Hiyo ndio tatizo na lalamiko ambayo tunalia tena kwa viongozi.
Asante.
Asante.
Sehemu tumetoka na sasa sehemu tuko. Kuna mwenye hapana jua chenye tulituleta hapa?
Ushachelewa, ushachelewa.
Aha. Kama unajua jibu.
Naba
Sawa.
Nileta hapa ni kulinda wananchi na mali zao hapa kwa eneo hili.
Sawa. Hiyo iko mzuri.
Tupigie makofi.
Mjipigie makofi.
Asante sana.
Hiyo ndio mwisho.
Hiyo ndiyo mwisho ya debrief. Asanti kwenye kazi. Kunayo swali lingine?
Toa order of march na kuendelea.
Order of march, section ya mbele itatangulia, ya pili ifate, ya mwisho itafunga nyuma. Kwa ujumla mguu sawa. Kulia geuka. Kulia geuka. Kushoto geuka. Nyuma geuka. Kulia na kushoto, nyuma geuka.
No, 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 no. Mtulie. Askari.
Mumesahau?
Msesi wewe kuja kwanza kidogo.
Mumesahau.
Order of march. Mnakamata hii msururu mnapitia hapa hivi. Kulia. Then kama mnarudi mnaenda hivi hadi ndani. Toa amri mtoka hapo.
Kwa ujumla mguu sawa. Section ya kwanza funga mguu, anza mwendo.
Watu watano tano. Speed speed.
Watu weko imara. Section ya pili funga mguu, geuka, anza join. Section ya tatu funga mguu, geuka na kuendelea.
Kijiji hiki kinaitwa Kalembo. Kalembo ni meta chache tu na barabara ya kupandia katika mji wa Mutwanga. Mji wa Mutwanga ikiwa ni chini ya mlima ya Rwenzori unayoiona nyuma yangu. Eneo hili lishuhudia mauaji kwa muda mrefu kutoka kwa wapiganaji wa ADF. Watu kadhaa waliuawa. Hapa nakutana na kiongozi wa kijiji eneo hili. Lakini pamoja na hayo ni kwamba wakazi wameanza kuendesha kazi za mlimo kama kokoa pamoja na shamba.
Ukende nyuma.
Mzee, tunaweza pata jina lako?
Ndio, kwa majina ni Mwami Kasereka Abel Clovis, nilikuwa chef de groupement Basongora.
Tunakukuta barabara unatokea Beni.
Ndio.
Unatumia nini kutoka Beni kwenda unakwenda wapi kwanza?
Mnaenda Kasindi, mnatoka Beni na rudi Kasindi.
Unatembea na nini?
Natembea na gari.
Hausikie hoga?
Hakuna oga, barabara imekuwa safi kabisa. Depuis maopération zilianzia, vraiment leo tunajikuta tuko huru.
Mnadhani nyinyi kama viongozi wa kiasili hii operation ya pamoja inasaidia nini?
Imetusaidia sana, imesaidia wananchi wa kwetu. Unajua wakati adui alikuwa ameikala hapa ndani ya sekteri yetu ya Rwenzori, hakukukua kazi zote. Kulima haikukua, biashara haikukua, kila kitu yote ilishimama, barabara ilitarudia pori. Me wakati opération ilikuwa ya nani ya Usuja, usalama imerudia, kila mtu amerudi kushamba kwake, kila mtu kunafanya kazi yake kama kawaida.
Uhusiano wenu wananchi kati ya jeshi ya FARDC na lile la Uganda UPDF ukoje hapa?
Usalama iko kimya, hakuna tatizo lolote. Antuka nani raia wanatumika usalama na nani na UPDF na FARDC, hakuna shida yoyote.
Pengine kitu gani kinabaki ambako mungesema kifanyike?
Ila kitu ambayo inabaki ifanyike ndani ya eneo yetu, tuna barabara. Unajua wakati barabara inakuwa mzuri, biashara itatembea mzuri. Wakati kunaweza kuwa tatizo ya kuleta, kwa mfano kama ni kuleta jeshi, kama ni chuma, kama ni kuleta kila kitu yote itakuya, itafika kwenye maoperasyon mzuri. Barabara nayo ni shida kubwa ambayo tuko nayo ndani ya eneo zetu hizi.
Ha?
Barabara ni shida ambayo tuko nayo ndani ya eneo.
Mnataka nini?
Tunataka gouvernement tusaidie kusudi hizi barabara batie kama batie hata goudron kusudi kusudi goudron nani nani wafanya biashara ifike wakati mtu anatoka Sindi anafika anaenda Beni afike bila tatizo yoyote.
Waweke lami. Unasema jina lako tena?
Kwa majina ni Mwami Kasireko Abene Clovis, nikikuwa chef de groupement wa Songora.
Habari yako?
Mzuri.
Unashukisha sauti, unasikia hoga ya nini?
Hapana, si baba ule ya ule kwa tena nitasikia huko.
Zungumza mzuri. Jina lako mama?
Mase.
Uniangalie. Uniangalie mimi. Unasema jina lako nani?
Mase.
Masika nani?
Zimoto. Zimoto.
Zungumza vizuri.
Ndikasimoto
Habari ya hapa.
Hapa kwanza tusakuwa bie.
Wanaita jina hapa ni mgini gani?
Hapa. Ni Kalembo. Kalembo.
Kalembo. Hali iko namna gani ya usalama hapa?
Hali tunaona hii mzuri, basi yetu ya pale yulu banatuchunga bie sana. Habanyanyase mutu, habatusiake mutu kafranga kwenye nilifikiaka hapa mimi ndo nilianzaka hapa, habanitusiake hata na safra.
Ni wa soda wa wapi hao?
Bana ba Uganda banatuchunga bie. Bie kabisa.
UPDF. Mnaishi nao namna gani hapa?
Mzuri sana banatuchunga bie, siku mnakuchaka biko natuchungulia hapa. Nilirudiaka hapa mie peke. Hakukukwaka mwingi babu yeye alikaka niona hapa na niko hapa tu mie peke na katoto wangu kiko nasomea Beni, batu wanasema mbalinga huyu mama asakaenda gonzekea Butembo. Ndi hapana, si gonzoka hata niko bie, lakini bale biko natoka pale yolo bakunakia nichungulia. Siku ma banani wanapita kule, banalu wanapita kule, wanaenda pigania pale mokakoloshe ka pale nyuma kwa marehemu Filo. Wanakia pigania, wananiambia mama, hatuna sikia bunduki namna gani, usitokie, ubakie tu kule kukitanda yako. Ndi mimi nabakia mumu nyumba na niko nalala. Sasa vita inapunguka, banakia niita kwa banasema mama, usipeperuse roho, basi tuko na kuchunga bie. Njo watu wengine balikuwa natoka kule Bulongo banasema mama, kwanza kitu yako iko bie, unarudia hapa wewe peke jua nini? Hapana, niko na basuda pale yule biko na nichungulia mzuri, manake hata sasa biko natuchunga bie. Haba nyanyasaka kwa hata kitu wangu hata kimoya, wanakiaka uza hapa kukabonga ango ndabapatia bie. Viko watu wazuri, migati walikuwa naleta tu batanipelekea pale kushamba niko nalima. Lakini bengine sasa nafikaka inakuwa fuyo fuyo, pananiambia mama, siku nyaba batendaka tutabawaua hapa. Mimi nashangala ndio.
Watu gani vile?
Bengine wanasema tutabawaua, amba mtaonaka wakati bale bataenda. So hapa ninakuwa niko na boka ndi watatuwaua. Lakini bale bie sana, Mungu ababariki.
Wale wenye nasema wale ni wanani? Ni wa UPDF.
Hapana, nimesema kama bana baitaka namna gani?
Si wa Uganda.
Hapana, ba Uganda. Ba Uganda bale habatuchokozaka hata siku moya, habapikaka mtu hata siku moja.
Sasa wenyewe wanasema kwa wataua ni wa wapi?
Bengine. Anasemaka bata mamoto naka. Siku bale bataenda.
Kitu gani mnaomba sasa?
Tunaomba salama, tunaomba salama. Tunaomba salama. Mimi nilirudia huko huku mbio, njala nako nataka niuia kule, nikarudia hapa. Batu na bangali nakufa sana. So nikarudia huku ndi basi njala kai kuna niuia kuna kafranga ngu kanaisha. Nzo bale bale nichunga bie, banachunga na bengine bie. Tunasikia mba banaua Bulongo, lakini pengine anasema hapana, batu balelewalewa, kumbe na batu baisha bangusa gusa kule Bulongo kaichoki. Lakini sasa mimi nakuya fika mimi napata salama. Hata na sasa tu salama.
Jina lako tena?
Masika.
We, naona. Na we, habari?
Nzuri, ndio.
Niangalie jina lako nani?
Jina ngo Kasereka Mukenzera Samuel.
Hapa ni wapi Samuel?
Hapa ni Ropwe Kalembo.
Kalembo.
Ndio.
Kalembo iko katikati ya nini na nini? Kwa watu wenyewe watatufata na wenyewe watasikiliza waelewe Kalembo iko wapi.
Ndio, Kalembo donge iko kuropwe, inaanza kuropwe ya kwenda Mutwanga Kasindi. Hasa Kalembo inarudia mu distance ya kwenda Beni.
Halungupa.
Iko katikati, iko hapana Alungupa. Alungupa iko nyuma. Me Kalembo iko mu distance ya kwanza kuropwe na Kisima.
Kisima iko wapi?
Iko kumbele.
Karibu kilomita ngapi na hapa?
Karibu kilomita 5.
Mnaishi hapa namna gani ukilinganisha wakati wa mbele na leo?
Hapa afadhali kwa sasa tunaishi salama kabisa.
Mnaishi namna gani na hapa jeshi la Uganda UPDF?
Jeshi ya Uganda UPDF kabisa hatuna nao tatizo yoyote. Tunaishi nao maisha yenye iko sawa kama ndugu zetu, kama wazazi wetu ama kama baba zetu. Sababu walipofika hapa kwetu kwa Kongo ndani ya hii mugine ya Kalembo walitupokea kama wageni, walikuwa tena kama wazazi. Kwa pwendi moya walikuwa wakitupatia dawa bure. Hospitali yetu bado na haijafungua. Mtu alikuwa akigonjwa anaenda pale wanamupa dawa bila pesa yoyote. Bo, wakati walikuwa na waletea chakula yao wakatusaidia tu kusema bo, mchukue tu kidogo kidogo. Me tuko nao salama kabisa.
Sasa mnaonaje huu ushirikiano wa UPDF na FARDC?
Ushirikiano. Bon, ushirikiano ya UPDF FARDC bon, kwa ile ngambo ndaweza sema iko salama kwa sababu wiko tu a connection. Kama wiko huku kwa Orientale wiko natembea tu pamoja. Kama wiko hapa kukakuwa tatizo ngambo za huku kushamba, wataenda tu wote, hawatatuma UPDF peke yake ama wakongomani peke yake, wote wataenda kwa kutafuta adui. Aya.
Sasa hii inabadilisha nini katika maisha yenu?
Sie hii jambo kubadilisha, tunaomba sasa hii jambo yenye ilikuwa mbaya ibadilike kukua vizuri zaidi. Ndiyo.
Jina tena.
Jina ni Kasereka Mukenzera Samuel.
Wakazi hapa wakipongeza muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na lile la UPDF, yani la Uganda. Katika maeneo haya utakuta kwamba kuna doria za kijeshi zinazoendeshwa na jeshi la Uganda, upande mwingine na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Vile vile kuna barabara ambayo unaiona, hii ni barabara inayounganisha Kongo na Uganda, lakini ni kwamba magari yanayopita hapa mengi yanatokea katika nchi ya Kenya hata Tanzania kupita hapa. Wakazi wanasema kwamba ni muda sasa wa serikali kuweka lami katika barabara hii ili iweze kusaidisha shughuli za kibiashara. Nite Austere Malivika kutoka maeneo haya ya Rwenzori.
Wewe ongea Mungu wewe hapa. We na mamai. Wewe na mamai.